Hapa ni Ekwanda Police Station ambayo inamaliziwa. Ujenzi na maendeleo ni mmojawapo wa biashara nzuri na ajira kwa jamii, na pia usalama ni jambo la muhimu tena sana kwa jamii. Yote tisa ndani ya Luanda sub county Ekwanda sub location, mahali ambapo police station yetu mpya inajengwa. Nilikuwa na wenyeji tulikuwa Safari Radio International Live Safari YouTube channel 87.5 Luanda Vihiga County. Tunashukuru sana kuwepo kwako na pia wewe kama mtazamaji, wewe kama msikizaji ndani ya Safari Radio International Live Safari YouTube channel 87.5 Luanda Vihiga County. Kwa leo nimefanikiwa na kubarikiwa kuwa na wageni wangu. Kuna shughuli ambayo inazidi kuchacha na kupamba moto pale nyuma yetu, ukiona kuna msingi ambao umejengwa hapo awali. Tulikuwa hapa na tena tumerudi mara ya pili kuhakikishia kuwa kuna kazi inafanyika ndani ya Vihiga Luanda sub county upande wa Ekwanda. Niko na wageni wangu hapa, nitakuwa nawajulisha kwa majina then tuone kuna jiri nini na kunafuatiwa nini. Maybe tu kuna mwenzangu hapa kwa majina
Moses Kuria.
Moses Kuria. Wewe ni mmojawapo wale ambao maybe wamefanikiwa na wamebarikiwa kupata kazi hapa. Tutakuwa tukiulizana maswali moja mbili tatu hapo baadaye. Unatokea mtaa gani?
Natokea sehemu ya Rwanda, Rwanda sub county.
Luanda sub county. Asante sana, nashukuru sana. Maybe tuko mwenzangu hapa karibu.
Okay, kwa majina naitwa Michael Asochi. Kwa hii mtaa wanaita kama kijana mdogo.
Kabisa kabisa. Michael Osoti, kijana mdogo, mambo ni mengi, Luanda ni yenyu, najua ni mkaaji wa hapa, wewe ni mwenye hapa, una mambo mengi sana ambayo utakuwa unazidi kusonga mbele ukituelezea moja kwa moja ni wapi na ni nini tunafaa tukue tunafanya ili kuzidi kusonga mbele. Kuna ukame saizi, kuna ukame, tuna jua inawaka kuwaka, mikakati iko, mipangilio iko, yote tisa tutakuwa tunaulizana hapo baadaye, lakini yote tisa, kile ambacho kimetuleta hapa ni hii building ambayo unaiona hapa nyuma yetu, Ekwanda Police Station. Wakati tulikuwa hapa mwanzo, tulikuwa hapa kama ndio inaanzishwa na kwa sasa ina karibu inakamilika. Hatujui ni lini na tujui kuna nini na tujui kunaendaje. Hayo yote tutakuwa tukipata maybe wale ambao watakuwa wanatufahamisha kutueleza ni hapa na hapa kitakuwa kinajiri hivi, maybe tu kulingana na wewe kwa muda wako ambao umedumu hapa kama mmoja wa wafanyikazi, maybe changamoto zipo ama kulingana na wewe shughuli ambayo unaifanya unaona vipi kulingana na ile muda na wakati ambao umepewa kufanya kazi hapa?
Kazi mzuri, vijana wameshukuru juu wanapata kazi na riziki ya siku.
Kabisa. Maybe kulingana na wewe mwenyewe venye pia wewe kama mmoja wao ambao mmefanya kazi hapa na kwa ile muda ambao umefanya kazi, maybe iwapo kama kutakuwa na kazi nyingine mahali ama maybe kuna kazi mahali, kuna vijana wamekaa huko nje wanasema hakuna kazi sasa, kuna ukame, hawaoni kazi mahali popote, unaweza wahimiza nini?
Watafute kazi na ile kazi wanapata kwanza waikumbatie kwanza before wapate hiyo.
Kabisa kabisa, maybe tu neno lako kwa wale ambao wametusimamia kwa county Vihiga county yetu, kama governor au ma MPs ma senators, lengo lako kwao, vijana wanaumia huku nje, hakuna kazi kwao, wengi wameishia kwa pombe, na pia kuna ule ana biashara lakini haisongi, pesa haionekani. Maybe himizo lako kwa serikali, tufanye nini?
Serikali iangalie wafadhili, kama kuna viwanda, jua kali sekta iwekwe huku ndio vijana wapate kazi na wajiajiri.
Kabisa kabisa, yote tisa ni shughuli moja mbili tatu ambazo mwenzetu anazichapa hapa, na maybe ukiangalia nyuma yetu utaona kuna building ama jengo ambalo linazidi kupamba pambwa. Yote tisa tutakuwa tukikuelezea kuna jiri nini, lakini nina mwenzangu hapa, maybe tu kuulizia ile wewe kama mkaaji, kulingana na jengo hili letu, faida zipi ambazo utakuwa unazipata kama mwana area?
Mimi faida mingi kabisa tutakuwa tukipata upande wa security, tumefaidika kwa sababu unajua hapa Ekwanda uhalifu ulikuwa mingi sana, kwa vijana walikuwa wamepotelea upande wa ulevi nini, lakini bila building imekuja, vijana wameajiriwa, wamepata kazi, wanasonga mbele. Alafu unajua huku tulikuwa tunaenda kuripoti Luanda kama chochote imefanyika, lakini vile mbunge ametuletea hii police station ya Ekwanda hapa, tutafurahi sana na itakuwa tu sawa.
Kabisa kabisa, maybe tu kulingana na shughuli kwa saizi tunaona bado kuna ile utepetevu na ukosaji wa usalama, na hii ni mojawapo ya zile maybe agenda ambazo Bwana Dick Maungu ametuwekezea na anajaribu sana kukimbizana nazo.
Kwa sasa ukielekea maeneo ya Luanda pale town, kuna zile installations za light, kuna pale penye wanatengeneza angalau ile soko kidogo, pia zile mitaro pia zinatengenezwa, lakini watu wanafunga mapema, watu wameogopa kukaa Luanda. Security bado ni jambo ambalo linasumbua sana upande wa Luanda. Sijui kulingana na hapo tufanye vipi? Kuna police station nyingine utahitaji ijengwe kule, ama lengo lako liko wapi na wazo lako kuhusiana na hapo?
Kuhusiana, mimi nitaweza zungumza upande wa Ekwanda, sababu mimi ni mkazi wa Luanda South, natoka hapa Ekwanda. Upande wa usalama tena huku ni mbaya kama Luanda, sababu hata juzi kuna kuanga na hapo Ekwanda hapo kwa market kuna kijana mwingine anaitwa Ochieng. Juzi alichukuliwa kama na watu wawili kama customer, lakini alienda kukatwakatwa, lakini bahati mzuri hao wezi walifukuzwa. Na upande wa usalama huku nao ni mbaya sana, lakini vile Mheshimiwa Dick Maungu ameamua kabisa tuunge mkono kabisa huku, hatujengei police station ya Ekwanda, nadhani usalama itakuwa at least kabisa. Na vile umesema mambo ya light, tungependa tena, unajua upande wa light kuanzia Ekwanda mpaka Mkalakala pale inakuanga giza. Hapo tungependa sana tena watuwekee kutoka hapo ili light iwe, ili kazi iwe mzuri hapa Luanda South.
Kabisa kabisa, maybe tu kwa yule ambaye anatupata na kutusikiza ni ndani ya Safari Radio TV, Safari Radio Media, Facebook page, pia pale TikTok na YouTube channel, tuko live moja kwa moja. Tunakuhitaji wewe, tunakuhitaji, namhitaji mjirani yangu, namhitaji kila mtu. Tushikane moja kwa moja sako kwa bako, tuwasaidie wale ambao wanajaribu kutusaidia na kufanya kazi moja, kazi nzuri kama hii, ili wazidi kutusaidia kujikimu kimaisha kila siku. Unajua upande wa security, security ikiwa imara, faida ni mingi sana, hasa sana watoto wetu wa bodaboda, hata wewe pia ambaye umetembea kwa miguu, nyumba yako pia mahali penye upo, biashara yako pia inakuwa iko salama kabisa. Maybe tu kwa jambo lako kwa mheshimiwa mwenyewe, jambo lako kwa mheshimiwa wetu, na si mheshimiwa tu peke yake, hata Kenya mzima kuna wale waheshimiwa ambao kweli wanafanya kweli, sio tu eti kila mtu ni mbaya. Maybe neno lako kwao.
Jambo langu ya mheshimiwa, kwa sababu kwa muda mheshimiwa, hii ni mwaka wake wa kwanza akiwa kwa ofisi, na ukilingana na kazi yenye amefanya huku Luanda sub county ama Luanda South ni kazi ngumu. Ndio juzi umeona amerankiwa number 1 Vihiga County, hiyo tunampongeza sana. Kuna vitu mingi amesema atatufanyia huku Luanda South mingi sana, hata ukienda pale Sibembe kuna secondary ya Manziza yenye kwa miaka 10 haikuwa pale, na amesema atatujengea ghorofa pale. Kwa hivyo mheshimiwa, mimi namwamini sana, yeye akisema kitu ataahidi na atafanya.
Kabisa kabisa, mheshimiwa wetu Dick Maungu MP wa Luanda kama sijakosea, na si ni Pawaso, na kazi anaichapa, na sisi kama wana Safari Radio, Safari Media tunazidi kuangazia na kufuata kunajiri nini na ni wapi na ni nini amefanya.
Sawa so.
Si tu pingamizi, ni tunaona kwa macho na tunakuletea moja kwa moja kwenye mitandao zetu ili kuhakikisha pia wewe kama umekaa pale nyumbani hujapata ripoti, unapashwa moja kwa moja na mwana Safari Radio. Ni yangu tu maybe tu ni kwa yule ambaye anazidi kutupata na kutusikiza. Swali langu ni lini umetembea soko yetu ya Luanda ukaona ni wapi na wapi kimefanyika nini na nini, na kama kuna kitu kibaya ni wapi tutakuwa tunarekebisha. Tuma tu arafa yako, tuma komenti yako pale chini kwa namba zetu ambazo zinapita pale chini, 07 98 46 59 38. Kazi mzuri Bwana Dick Maungu ambaye anaifanya, ajira kwa vijana kweli tunaiona. Mwenzangu hapa amepata chake kidogo, maybe kama kuna mwingine atakuwa ana kazi. Sisi kama vijana tujitume, sisi kama wanajamii pia tujitume. Si rahisi, maisha ni ngumu, na maybe tu kumalizia malizia, haijakuwa rahisi sana. Hata pia wale ambao wanajaribu kufanya kazi, wale ambao mmeungana nao hadi kufika mahali ambapo mmefikia hapa, maybe tu kulingana na wewe ile shughuli ambayo umeichapa pale ndani na venye umefanya mpaka saizi, sijui wazo lako kwa jamii kwa ujumla na kwa Wakenya, kazi kama hizi si tu police station peke yake, kuna kazi za nyumba, kuna kazi zingine, kuna vijana wanachapa kazi kila pahali. Maybe wazo lako tu kwa jamii yetu kama hatujakamilisha.
Wazo langu na maoni yangu kwa jamii Ni washike mheshimiwa mkono juu ni kielelezo mzuri. Kuna wabunge wengi hawajafanya kazi kwa hao, lakini Dick Maungu ni kielelezo bora.
Kabisa kabisa, yote tisa tunasema shukran na hongera sana kwa wale wote ambao wametupa muda na wakati wao. Maybe tu kumalizia, kama unaweza kuwa na jambo lako la mwisho kwa wanavihiga, Luanda sub county na hapa maeneo ya Ekwanda.
Okay, na nilikuwa nimesahau kidogo, kuna tena ofisi ya chifu hapa kwa police station hapo nyuma, Dickson Maungu tena iko karibu kuisha, then itafunguliwa zote pamoja. Mimi kwa watu wa Luanda sub county, mimi nawaombea waunge Mheshimiwa Dick Maungu mkono kwa sababu ye ni engineer na mtu akisema ataahidi kitu anafanya. Kwa hii mwaka moja yenye amefanya kazi, amefanya kazi karibu ya 5 years yenye amechapa kazi. Tunamwamini aendelee kututembelea, aendelee kufanya kazi ili Mungu atambariki.
Kabisa kabisa, yote tisa tunasema asante na hongera sana kwa muda wenyu na kwa kunipa nafasi mimi kama mwana Safari Radio. Nasema asante na hongera tena sana. Tutakuwa tunazidi kuungana nanyi hapo baadaye, wakati maybe mtakuwa mnafanya handing over ama wakati mtakuwa mnasherehekea, tutakuwa nanyi pamoja ili tujue kuna jiri nini na ni wapi na wapi na ni nini kinafaa kikuwe kinazidi kusonga mbele. Baada ya hii kuna mengine, baada ya hii kuna shule, baada ya hii maybe kuna njia, baada ya hii kuna soko. Yote tisa tutakuwa tukiungana naye. Nasema asante na hongera tena sana. Kumbuka kusubscribe, kushare na kulike. Wewe mmoja wa Wanasafari Radio, kazi nzuri lazima tufanye na tukuletee mezani. Nasema yote tisa, mimi nimekuwa wako James Egesa, asante sana kunipata, na nyuma ya mitambo amekuwa Nelson Odagi. Nasema hongera.